Tulikuletea taarifa ya Zuchu kutoka nchini Tanzania kuelekea nchini Rwanda kwa ajili ya tamasha la Move Africa Global Experience, ambapo kwenye hii stage ni stage moja ile ile ambayo rapa mkubwa kutoka nchini Marekani Kendrick Lamar kutoka Compton, hatari, ali perform kwenye ile ile stage. So big shout out to Zuchu kwa sababu aliweza kutuweka pale kwenye mstari wa juu kabisa wa Tanzania kuperform kwenye tamasha kubwa, lakini pia kushare stage moja na msanii mkubwa sana kutoka nchini Marekani. Yes, take action, get ticket. Hizo zote zilikuwa zina postiwa sana kwa ajili ya watu kupata ticket zao. As you can see there, hapo ni Zuchu ana perform kwenye hilo tamasha, lakini pia tamasha lilikuwa na wasanii wachache tu, lakini ni tamasha kubwa sana ambalo lilifanyika siku ya jana pale Kigali nchini Rwanda, pale BK Arena, ambapo Kendrick Lamar ndo alikuwa msanii mkubwa kwenye hilo tamasha, and then kulikuwa na Zuchu, kulikuwa na Bruce Melodie, alafu kulikuwa na Always, kulikuwa na DJ Talks YK, kulikuwa na Sherrie Silver, walikiwasha pale BK Arena nchini Rwanda, pale Kigali, I mean Kigali. Na kama unavyoona Kendrick pia alikichapa kweli kweli pale kwenye stage ambayo iliandaliwa kwenye tamasha hilo la Global Citizen Move Africa kwenye ukumbi wa BK Arena mjini Kigali nchini Rwanda, ambapo hizi zilikuwa ni taarifa njema sana kwetu sisi wa Bongo kuona msanii wetu anaenda kushare stage moja na msanii mkubwa kutoka nchini Marekani. Unajua usiku wa kuamkia leo huko Rwanda kulikuwa na mambo makubwa bana, Move Africa, so mchezo. So Zuchu ametuwakilisha vizuri kabisa, na hapo kuna baadhi ya video akiwa zake njiani anaelekea huko kwenye kukiwasha. So Kendrick nafikiri anaujua moto wetu. Kendrick kama Kendrick Lamar anajua kwamba watoto wa Tanzania sio mchezo, kwa sababu alimuona Zuchu, Zuchu alikiwasha sana. Anyways, una lolote, just drop your comment there, lakini sisi tunaenda kama hivyo, watu ambao tunatoa wasanii waende kwenye matamasha makubwa makubwa. Unataka useme nini wewe? Just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Bye bye.